Je, unafahamu nini kuhusu sheria kwa mwanaume asiyetunza familia? Maswali haya na mengine mengi kuhusu sheria za ndoa, mwanaume na malezi yatapatiwa elimu hapa kila siku ya Jumamosi kupitia darasa huru la sheria. Sasa ili usipitwe na taarifa hii, subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online, tunaripoti taarifa hii kuhusu darasa huru la sheria ambalo utakuwa ukilipata kila siku ya Jumamosi kupitia runinga ya Kalamu TV Online. Tunakuletea sehemu ya kwanza kabisa katika kujua sheria inasemaje kwa mwanaume ambaye hatunzi familia. Je, mwanamke anaweza kukopa na mwanaume akalipa? Haya sasa, karibu tumsikilize Wakili Ali na darasa hili la sheria. Tuandikie maswali yako kupitia namba 0654978312 Kalamu TV Online, au namba ya wakili ni 0754499140. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mimi naitwa Wakili ALY MYHELLAH, natoka Myhella and Company Advocate. Ninatumika kama wakili wa kujitegemea, lakini pia natoa elimu ya sheria. Jukumu la kutunza familia ni jukumu la mwanamume. Hilo ni jukumu lake la msingi kabisa. Sheria inamtaka mwanamume atunze familia, kwa maana mke pamoja na watoto kama wanao. Lakini kuna nyakati ambazo mwanamke pia ana jukumu la kutunza familia endapo tu kama mwanamume amepata shida. Kiingereza wanasema kama yuko incapacitated, aidha amepata ajali, hana uwezo wa kutunza tena, basi mwanamke anaweza kutunza. Lakini jukumu la msingi kabisa anayepaswa kutunza familia ni mwanamume. Sasa shida inakuwa pale ambapo mwanamume hatunzi tena familia, kama ilivyo siku za leo, wanaume wengi wanakimbia familia zao. Mwanamume asipotunza familia atapata sheria itampa shida. Tuna sheria mbili zinazo mtaka mwanamume atunze na zinazoweza kumwadabisha. Sheria ya kwanza ni sheria ya jinai. Sheria ya jinai, sheria ya makosa jinai ama penal code ina kosa ambalo linaitwa kushindwa kutunza familia. Kushindwa kutunza familia is a criminal offense, ni kosa la jinai ambalo mwanamume anaweza akafungwa miezi 6 hata na zaidi jela kabisa, kushindwa kutunza familia. Kwa hiyo endapo baba ameshindwa kutunza familia na ana uwezo, basi familia, kwa maana mama anaweza kuinitiate, anaweza kwenda kufungua kesi ya jinai na baba anaweza kukamatwa. Na hii ni tofauti kidogo, sio mama peke yake, hata wanajamii, majirani wakiona huyu baba yuko irresponsible, anashindwa kutunza familia, wana uwezo wa kwenda kufungua. Lakini iko sheria yenyewe ya ndoa. Sheria ya ndoa inamtaka baba atunze. Sasa sheria ya ndoa ina tofauti kidogo. Endapo baba anashindwa kutunza familia na ana uwezo, basi inamruhusu mama aende akakope chakula kwenye maduka au kwenye genge kwa jina la baba, na baba anapaswa kuja kulipa, na endapo hatolipa, aliyekopwa ana uwezo wa kumshitaki baba huyu. Hii inakwenda mbali zaidi, si tu mama kwenda kuchukua chakula kwa jina la baba, kwa mkopo wa baba. Hapana, hata majirani wana uwezo wa kuwanunulia watoto chakula na deni likadaiwa kwa baba huyu wa watoto. Hii inawezekana, na baba akishindwa kulipa Anaweza kukamatwa na kupelekwa mahakamani kwanza kwa kesi ya madai ya deni ambalo watoto wake wamekula, lakini inaweza ikamfunga kama civil prison, kama mfungwa wa kosa la madai endapo atafanya mchezo na wanaomdai wakafikia huko. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo jukumu la kutunza watoto, kutunza familia ni jukumu la msingi na sheria iko makini sana katika hilo. Iko sheria mpya imekuja inaitwa Children Act, sheria ya watoto. Sheria ya watoto sasa imeleta balance kwamba kama mama anafanya kazi na baba anafanya kazi, baba ni wajibu. Baba yani baba ni lazima ufanye kazi. Mama anaweza kawa asifanye kazi, lakini jukumu likabaki la baba kutunza familia. Lakini ikitokea mama anafanya kazi, basi utunzaji wa familia ni wa wazazi wote wawili. Kwa hiyo hii ikae vizuri kabisa kwamba mama akiwa anafanya kazi aelewe kwamba jukumu la kutunza familia, sheria mpya inamtaka naye pia atunze. Kwa hiyo watatunza kwa pamoja. Lakini baba lazima aelewe kwamba jukumu la utunzaji wa familia ni la kwake primarily. Mama ni secondary, ni upande ni by then kwamba in case kama ikitokea. Vitu gani muhimu ambavyo vinapelekea baba kuambiwa hatunzi familia? Ni mahitaji muhimu, sio mahitaji ya luxury ya starehe. Hapana, ni mahitaji muhimu ambayo tunajua ni chakula, mavazi kwa maana ya nguo, na malazi. Malazi kwa maana sehemu za kupumzika, za kulala. Haya ndiyo mahitaji muhimu. Kwa siku za leo ni pamoja na elimu. Na elimu tunayoizungumzia ni elimu basic kutoka kwenye shule za kawaida, lakini inategemea na kipato cha baba. Haiwezekani baba, kwa mfano, baba wewe ni manager wa benki ama ni mtu, yani una kipato, watu wanaamini una kipato na ni kweli una kipato, halafu watoto wako walikuwa wanasoma medium school, lakini baada ya kupata labda nyumba ndogo ama kuanza kuwa mlevi, unawatoa kutoka kwenye zile shule unawapeleka kwenye shule za msingi za kawaida za serikali, ukitaka kuaminisha wananchi kwamba unawapatia huduma muhimu na unawatunza. Hapana, watoto wabaki katika status ile ulioanza nao, unless labda tu umetoka kazini, either ume staff ama umefukuzwa ama kwa namna yoyote ile ambayo inaweza ukaielezea na ukaijustify. Na hii tumeiona sana watu wanapokuwa wametengana, mke na mume wametengana, watoto wamebaki kwa mama. Baba anasema watoto watoke medium school waende shule za msingi za kawaida. Hapana, hiyo hapana, utakuwa umeshindwa kutunza watoto. Adhabu yake ni kama nilivyosema, kwenye kesi ya jinai manake utafungwa ukishindwa kutunza. Lakini kwenye kesi ya ndoa, kwa maana kwa sheria ya ndoa, itakupelekea kwenye kesi ya madai, na kesi ya madai manake utafilisiwa, maana tutakamata mali zako, tutazipeleka kwa court broker, kwa maana mpiga mnada wa mahakama, na zitapigwa mnada ili kufidia deni. Kwa hiyo adhabu yake ni mbaya, itakufilisi. Ni kweli elimu inahitajika, maana mtu kielewa unaweza ukatenda vyema vizuri, ukatenda vyema zaidi. Lakini kinachotakiwa zaidi hapa ni pamoja na elimu, bali maadili. Maadili yakiwa mazuri, sasa hapa ni vyombo vya dini, lakini pia na jamii yenyewe. Maadili yakiwa mazuri, hii migogoro haitatokea. Lakini pia elimu ikiongezeka, watu wakaelewa nini nisichofanya nitafanywa nini, na yenyewe pia inaweza ikatishia. All in all, serikali inajitahidi sana. Kuna vyombo vingi sana vinavyoshughulikia matatizo ya kijamii, haswa ya kutelekeza Familia. Kwa mfano, tuna polisi. Polisi wanatumika sehemu mbili. Kama nilivyosema, lenyewe ni kosa la jinai kwa maana ya kutokushindwa kutunza watoto, lakini polisi, kuna polisi jamii ambayo inaelimisha vizuri zaidi jinsi gani ya kutunza familia. Lakini tuna ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni kitengo cha serikali ambacho kazi yake ni kuhakikisha jamii inaishi katika maadili, lakini inapata mkate wake. Kwa maana moja au nyingine, matunzo ya familia, ustawi wa jamii wanafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tuna mahakama. Sasa mahakama is like a bus, ni kama basi, ni kama daladala. Yenyewe haimtafuti mtu, bali mtu ndo anaitafuta mahakama. Kwa hiyo mahakama ipo na ni chombo ambacho kikipelekewa mada ya mtu ameshindwa kutunza familia yake, mahakama haina mchezo. Kinachotakiwa tu ni ushahidi kwamba pana familia imetelekezwa, baba huwezi pona. Ni lazima uwe makini sana. Mahakamani huwezi pona ukitelekeza familia. Kuwa makini sana. Shida kubwa, matatizo haya hayafikishwi maeneo husika. Ni lazima tuvijue hivi vyombo na lazima tuvitumie kwa sababu ni vyetu na serikali ni yetu. Watu wajitahidi kuishi katika maadili. Ukiwa Mkristu, nenda kanisani kwa imani yako ili angalau uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa Muislamu, nenda msikitini ukapate mawaidha kuhusiana na ndoa, upate mawaidha jinsi ya kutunza familia. Familia hizi zikitunzwa kwa hofu ya Mungu, tutafika na tutalea vizuri. Sasa hivi hakuna maadili kwa vijana, hakuna maadili kwa wadada, ni kwa sababu hakuna hofu ya Mungu. Tukiwa na hofu ya Mungu, ndoa itadumu, matunzo katika familia itakuwepo. Matunzo yakiwepo, hatutokuwa na watoto wa mtaani. Matunzo yakiwepo, hakutokuwa na hizi rapsha za kutokushindwa kutunza familia. Unaachaje kutunza watoto wako bwana? Eh? Watoto wako ndio baraka ulioipata na ndio baraka uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu tutunze familia zetu. Tukitunza familia zetu ndio tumeliokoa taifa hili, kwa sababu hawa watoto ndio taifa lenyewe. Karibuni wadau, hili ni darasa huru la sheria. Usikose kila Jumamosi, usikose kila Jumamosi. Jitahidi kufungua hii TV, utapata darasa hili la bure kabisa, na ukiwa na maswali utapewa nafasi ya kuuliza katika darasa hili.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.